Hello guys, my name is Doreen Khavetsa. Kindly, for those who have not yet subscribed to my YouTube channel, kindly subscribe and like, share and comment. Guys, hata sijui niseme nini. Venye tulikuwa tunafikiria Freddy, the so-called FBI, tuliona ujamaa akiwa mzuri guys. Hatukujua kumbe jamaa alitoka all the way from Eldoret, alikuwa anakujia do. Kumbe venye aliona ule Tom, ule DCI Tom, wakati amechukua 3 million, akajua hapa pesa zimeivana mahali. Jamaa amebetray Senior Dave. Imagine hata hatuamini. Sahii mambo yenye inaendelea si mzuri. Saa hii imagine anaambia Ndolo hata yeye alikula bibi ya Ndolo, imagine. Si Tom tu peke yake alikula bibi ya Ndolo, kumbe hata alienda akakula bibi ya Ndolo. Na hii yote hatukujua. Unajua yeye alikuwa ana investigate. So ilikuwa ngumu venye Senior Dave angeweza kumfanyia sanitization. Kumbe pia alienda huko akakula bibi ya Dave, ya bibi ya nani, ya Ndolo. Ndolo naye amewaka moto. Anasema lazima kieleweke. Guys, mi sioni hata shida ya watu wakirogwa. Cause sasa kama hii ndio serikali inaweza kuwa inatulinda, tunaelekea wapi? Jamaa amekuwa akipretend ni mzuri, ile kutu blackmail, venye anasaidia watu, ameokoa sijui nani. Imefika mahali hadi anapiga nani? Anapiga Senior Dave, anamuuliza kwa nini alienda kushika Ndolo. Senior Dave anamwambia alikuwa anaenda kurescue Chambe. Ati Chambe ndio vitu gani hizo? Chambe ni nini? Chambe ni mtoto wako? Just imagine. Kumbe jamaa alienda kujificha. Hata kama kazi imeisha. Tumekuwa tukiombea mtu. Usiku hatulali, tunaombea Freddy, kumbe ni gaidi pia. Sahii amekula 2.5 million. Dave akakopa mpaka kwa KCB. 50K akampea. Mafans na vierere. Tupeni namba ya Freddy, tupeni namba ya Freddy. Freddy naye hataki kuonekana kwa mtandao, kumbe anajua kile kitu inaendelea. Tupeni namba ya Freddy. Freddy naye anasema mimi na mtandao? No, sitaki. Kumbe Freddy anajua anacheza chini ya maji, pesa zishaingia. Jamaa anatafutwa hapatikani, kumeenda kukaa huko chini ya mtoni. Ameenda kutulia huko. Kumbe anajua anapigia hesabu hizo 2.5 M zitafanya kazi gani. Imefika mahali mambo imeumana. Tumekuwa tukilaumu Dave, sijui mbona anaposti senior nani Freddy, kwa nini anaposti ati Freddy alipeana mimba? Kumbe ni ukweli jamaa alipeana mimba. Sasa ako na macases ngapi mara ya kupeana mimba? Anyway, wacha tuone. Ndolo saa hii mambo si mzuri. Of course tumekuwa kwa studio, Ndolo ameshapigia babu, mababu za wake. Anamwambia fanye ile kitu yenye ulifanyia Chambe, ufanyie Freddy. Mimi nataka huyu Freddy arogwe wakiwa na huyu nani, na huyu Tom. Sasa hiyo umepatana wako studio na kuambia kumechemka. Kitu yenye iko hapa, please guys, kwa wale ambao mnapigia Senior Dave, juu wakati mwingine ukimpigia ako busy hawezi pokea simu. Kwa wale ambao wanampigia, ambieni Senior Dave atafute daktari Dr. Tom. As in ni Tom ama ni John, na bibi yake Mama Joina. Atafute Mama Joina na Baba Joina. Cause nisikia wakisema wako willingly, wanatafuta Senior Dave ampatie 1 million, apatie Ndolo, hii story iishe. Sasa hawa deal na magaidi kama washapeana pesa za wenyewe. Juu sahii maisha yao iko at risk. Senior Dave tunamwambia ahame asikii. Sasa tutamsaidia aje? Tumwambia ahame, ahamishe studio asikii. Sahii Freddy anaweza fanya chochote. Kumbuka ako na gun na ako na pesa. So anaweza fanya kitu yoyote, anaweza mnunulia hata vijana wamkidnap. Nimesikia akisema ati anaambia Ndolo aenda kama ni pesa anamdai 2.5 M ampatie, yeye ashatumia. So kitu yenye iko aenda kidnap bibi ya Senior Dave. Akikidnap Senior Dave, bibi ya Senior Dave, Senior Dave atamtafuta na atatoa hiyo pesa surely. 2.5 M plus 50K plus za mafans kuchanga. Mafans wale mnakuanga haraka kuchangisha pesa. Kwa wale ambao mlichangia Freddy, poleni sana. Mimi naye nilikataa. Hata nione mambo inaenda aje kwa mtandao, nilikataa, siwezi toa hata shilingi. You see, sasa mnaona venye mambo inaenda si kuzuri. Mimi nilikataa. Sasa hii wacha tuone. Ndolo anasema ni ukweli ataroga hawa watu. But haki tuombeeni tu Senior Dave asirogwe na Ndolo. Juu sasa hii mambo imekuwa ngumu. Tumuombee tu. Chambe naye hayuko sawa. Sasa hii ako tu OC. Kitu anafanya anadungwa tu ile mashindano tu za kulala. Juu sasa si ni wazimu.
Utadili aje na wazimu? Anadungwa tu shindano analala. But ni vizuri wacha akae hosi atibiwe zile mali alikuwa anagongwa gongwa. Of course ako na injuries, ameumia. Cause alikuwa anadungwa mpaka chuma kwa mdomo, anadungwa huku chini kai. Mungu wangu. Wacha atibiwe then tutafute pastor. Hata tusipotafuta pastor, Ndolo amesema ana ubaya, unaona? Amesema ana ubaya, atatafuta Chambe, amsalimie tu na kila kitu itakuwa sawa. Sasa shida ni eti nani, Senior Dave. Aki guys, tuombeni tu Senior Dave kitu mbaya isimhapenie. Na Ndolo asijaribu kuchange mind akaharibu tena hao kina Dave na nani. Tumwombee tu. Hao tumekula pesa za Ndolo, Ndolo apambane tu nao. Juu sasa imagine umekula pesa yake na umeenda ukakula tena bibi yake. Who does that? Siku hizi serikali ukitegemea, saini watu mtegemee Mungu, mwachane na kutegemea serikali. Ukishikwa, wewe omba tu Mungu afanye miujiza uweze kutoka. Juu kama hii ndio serikali, sijui mambo inaenda aje. Serikali wanageuka tena wanakuwa magaidi, wanaweza hata kuvamia anytime. Mi siamini mtu. Na sahii kuamini mtu ni ngumu. Tumekuwa tukiombea Freddy usiku na mchana, hatulali, tunamwombea arudi job, kumbe kujamaa kuko tu na 2.5M kumeweka kwa mfuko. Sahii unaona venye ako na kiburi, kiburi ya pesa. Na tena Ndolo asisahau hizi pesa zenye anashinda akidaisha. Amekuwa akiuza mili za watu, unaona? Kama ni kidney ama kuua. Sasa ana expect hizo pesa, jua kupata kwa halali, ana expect zitumike na njia nzuri. Hawa watu wenye amekuwa akipoteza ndio apate pesa, ndio hiyo damu yake inamhanda, unaona? Pesa zinaenda tu hivi hivi. Hakuna siku pesa utapata kwa njia nzuri ambayo inampendeza Mungu, hizo pesa zipotee, haziwezi. Zinapotea kwa sababu damu ya watu ilimwagika, watu wengi wamepoteza maisha, kule hawako, wale wamekufa, they did not rest in peace. That's why wanamhunt. Na asipochunga Ndolo tu asipochunga mambo haitakuwa mzuri. Sema tu ni venye anafanya kazi na uganga uganga, so kitu mbaya haiwezi mwapenia. Papali challenge inamsumbua ni hapa penye anashinda kushikwa shikwa, unaona. Na akipatia watu pesa zinapotea. That's the own problem. Sasa Senior Dave amegeuka, amekuwa shetani. Freddy anamuona kama pepo. Hata afadhali Ndolo sasa ako na huruma, hata anaona Freddy, anaona nani Senior Dave anamhurumia kidogo. But Freddy, he, Freddy ni moto. Hata afadhali nani? Afadhali nani? Ule DCI mwingine Tom, hata kwa ipiga Dave by the way. Alikuwa anamtishia tu, unaona, hakumpiga. But nani Freddy aka ni kanyoka kana kuumia chini ya maji. Sasa kumbe akana job, lakini pesa kanaona kako nayo. Unasikia kako na kiburi, kanasema ati oh, mimi hata sitaki job yoyote, sitaki kabisa. Anadhani 2.5 ni nini? Hiyo ni pesa kidogo sana. Alafu pesa si haramu. Pesa si halali, pesa za haramu hazitamsaidia. Guys, let us keep on praying for these people. Juu si rahisi. Alafu kumbuka tena mambo na uchawi inatumika. Sasa shida ni eti watu wakiona pesa wanasahau kusaidia wengine. Guys, kama unajua uko na utu ya kusaidia watu, usije ukageuka mwingine juu ya pesa. Guys, I love you. Nilisema naitwa Doreen Khavetsa. Kindly subscribe to my YouTube channel. Like, share and comment. Kindly subscribe. Thank you so much.